Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha kubwa ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ikiwa leo tumeiona siku nyingine ambaye Bwana ameifanya, ikiwa ni Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana. Mimi na wewe ambaye tumeiona siku ya leo, alfajiri ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, kama unaelewa ni kwa wema, maana na fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tuweze kulitukuza jina lako linatukuka, maana wewe ni bendereza. Tumeona mkono wako Bwana usiku au mchana, alfajiri unatupigania, unatulinda. Tuko hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili na rehema zako zinazodumu, na ndio maana tuna sababu ya kusema asante. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu. Na tukubalie muda na saa hii tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana, tunaomba tazama ndani ya mioyo yetu, angalia kama tunastahili kusimama mbele zako, maana wewe ni mtakatifu Bwana. Angalia mahali ambapo hatukuweza kuwajibika kama umekusudia tuwajibike. Tunaomba tufinyange, tuoshe, tutakase. Tunakuja mbele zako, tunakisogelea kijito cha utakaso, maana bomba lako inayotiririka masaa 24 ni bomba ya damu ya Gethsemani, ni bomba ya damu yako ya thamani. Tuoshe Bwana Yesu, tusafishe, tufinyange, tufue kama vile mfuaji anavyofua nguo na kuhakikisha nguo zake zinakuwa nyeupe. Hivyo hivyo tunaomba nasi tufinyange, utufue tuweze kustahili mbele zako Bwana. Unachokiweka huru kinakuwa huru, unapotuweka huru tunakuwa huru. Asante kwa damu yako ya thamani. Na muda huu basi tunaomba tujaze Roho wako uweze tulewesha kama utakavyo. Karibu Roho Mtakatifu, muratibu, uratibu maombi yetu, uratibu msikilizaji wangu. Karibu Roho mwenye nguvu, Roho wa faraja, ukakuwe faraja kwa wale ambao wanahitaji kufarijika katika muda na saa hii. Karibu Roho wa Bwana, mwalimu mwema, njoo utufundishe, njoo utuelezeye, njoo utuleweshe. Wewe peke yako unatosha. Karibu Roho wa furaha, ukatujaze furaha, ujaze furaha mioyo ambaye imekufa moyo iweze kusimama tena. Asante Roho wa Bwana kwa kukikuwa mahali hapa, yote yanawezekana. Asante mwalimu mwema, asante Roho Mtakatifu, tujaze karama mpya, tupake mafuta mabichi, maana sio mafuta ya jana, maana tunahitaji mafuta mabichi katika siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo e Mungu, basi muda na saa hii nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea wala sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoiweka ndani yangu. Na ndio maana muda na saa hii basi ninakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, Nitumie kama umekusudia kunitumia siku ya leo. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu, na kwa kuko mahali hapa, nami ninaamuru basi ibilisi hana na mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu kuanzia saa hii, maana dakika hii ninaposema na sekunda hii, mbinu zote angeweza kupiti robo siku, robo siku, robo siku, maana amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia jina liyo juu ya majina yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema kwako uko mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ujumbe wa leo unatuonesha kwamba Yesu alitupenda na akatukaribia, lakini sisi hatukumpenda, ila kwa wale ambaye wameamuru kumpenda, naye amewapenda na kuhakikisha kwamba amewafanya kuwa watoto wake. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno hili inayotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya kwanza, nasoma mstari wa 9 hadi wa 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Huu ndiyo mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuangazia watu wote. Basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la leo, neno inayotuonesha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametufia msalabani, ambaye amekubali kutoka damu na maji kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ambaye amenitesekea, ambaye amekutesekea, alikuja ulimwenguni na tena alikuwepo. Maana maandiko yanasema vyote viliumbwa kwa njia yake, maana vyote vimeishi kwa njia yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana lakini kwa upendo wake, kama inavyoandikwa katika Wafilipi sura ile ya pili kuanzia mstari wa 5 hadi wa 11, napoona jinsi alivyojinyenyekesha na hadi akakubali kifu msalabani, na kwa ajili hilo Mungu akamkimulia jina lililo juu ya majina yote, na kwa jina la Yesu ili kila goti mbinguni, duniani na chini ya dunia lipigwe kwa jina la Yesu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, na kila lugha, maana kila lugha itakiri kama Yesu ni Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya! Ndugu zangu wa kaka na wadada, ujumbe huu unatupa nguvu, unatuongezea nguvu tena, na hasa wale ambaye wanampenda Yesu, na hasa wale ambaye wamekubali Yesu, kwa kuwa kila mara ninakuambia kwamba ikiwa umekubali Yesu Kristo wa Nazareti, umekuwa adui wa Ibilisi. Na ikiwa umekuwa adui wa Ibilisi, jua kwamba usiku na mchana atakufutafuta.
Maana kila mara ninaukumbusha, maana Ibilisi anajua udhaifu wetu, anajua udhaifu wa kila mmoja, na atakujaribu kuanzia alfajiri hadi jioni, akiangalia kama anaweza upate nafasi ili aweze kurudisha mahali ambapo umetoka, ili aweze kukwamisha katika udhaifu wako. Haleluya! Ili aweze kunikwamisha katika udhaifu. Ndugu zangu wa kaka na wadada, lakini tukikuwa imara katika yeye Yesu Kristo mwenyewe, tukikuwa imara katika Bwana wa mabwana, anatutia nguvu na anatupigania. Na anakuja neno la Mungu iliyo katika Zaburi ya 34 ule mstari wa 7, maana wa malaika wa Bwana wanawalinda wanaomcha Mungu na kuhakikisha wanawatoa katika hatarini. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu Yesu alikuja ulimwenguni. Maandiko yanasema basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu hakumtambua, ulimwengu hakumjua. Na leo kuna maelfu na maelfu ambao wanaishi bila kujua kama Yesu anaishi, bila kumtambua kama Yesu amekufa msalabani, bila kutambua kama Yesu alikuja kwa ajili yetu ili tuweze kupokea uhai, ili tuweze kuiona njia inayoelekea katika uhai wa milele, uhai ambao unadumu, ambaye inatupeleka kwake tuishi pamoja. Lakini na leo wanaendelea utamani na kuyaona yaliyo ulimwenguni, na kupendezwa na ulimwenguni huu, na kukimbia katika ulimwenguni huu, na kuhangaika katika ulimwenguni huu. Ndugu zangu ambao umemtambua Yesu, endelea kuombea na endelea kuwaonya mahali ulipo, usinyamanze kimya. Endelea kumtangaza Yesu Kristo wa Nazareti kama anaishi, kama anamhitaji kila mmoja. Maana Yesu anasema kwamba sitaki hata mmoja apotee, sitaki hata mmoja apotee. Ninazungumza na wewe baba, ungali unaishi katika maisha ya dunia. Ninazungumza na wewe mama, ungali unaishi katika maisha ya dunia. Nazungumza na wewe binti na wewe kijana, ungali unaishi katika maisha ya kidunia. Uweze kuamuru siku ya leo, uweze kuamuru siku ya leo, uandikishe jina lako, uorodheshe jina lako katika kitabu cha uhai, katika majina yaliyoandikwa katika kitabu cha uhai. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja katika nchi yake, maana yake ni nchi yake, yeye ndiye aliiumba na aliumba vilimo vyote kama tulivyokwisha sikia. Alikuja katika nchi yake aliyoitengeneza, aliyoifinyanga. Alikuja katika watu wake aliyowaumba, aliyowafinyanga. Lakini cha kushangaza ni kimoja kwamba lakini katika nchi, alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Wala ambaye amewafinyanga, wala ambaye amewaumba, wala ambaye amewapendelea sana, lakini hawakuweza kumupokea. Maana yake hawakumpokea kwa sababu ya maovu. Nikiwa ninaishi katika hali ya maovu, nikiwa bado ninaishi katika hali ya kitamaduni, najua kwamba bado sijampokea, bado anaumizwa, bado analia kwa ajili yangu, kwa ajili ya wewe kaka na dada, wewe ambao bado hujaamuru kuacha ukahaba, kuacha maisha ya mchanganyiko, haujaamuru kurekebisha ndoa yako, haujaamuru kuongea na ambao muko pamoja, mnaishi pamoja bila ndoa, haujaamuru kuandikisha ndoa yako. Anaumizwa, hakuweza kumpokea kwa sababu umechagua kupendeza, kufurahisha mwili, maisha ya usharati, maisha ya uzinzi, Maisha ya kuweza kumshariti mume wako, maisha ya kuweza kumsaliti mke wako. Ndugu zangu wa kaka na wadada, na ndio maana ndoa zinaendelea kuvunjika, ndoa hazidumu tena, hakuna upendo. Wanaume hakuna aibu kuweza kumsaliti mke wake, mke hakuna aibu kuweza kumsaliti mume wake. Vurugu katika ndoa, hakuna amani. Ombea ndoa yako leo. Ninakutuma wewe baba, haijaisha tena, kuna vurugu itaingia, lakini anza kuombea ndoa yako. Wewe mama, ombea ndoa yako, maana Ibilisi akanavunja, akanaangusha ndoa. Nataka nikwambie uwe imara kwa kuweza kuombea familia yako, kwa kuweza kumwombea mume wako, kwa kuweza kumwombea mke wako. Yesu alikuja ulimwenguni, lakini walio wake wakamkataa, wakamkataa. Na alikuja ulimwenguni hawakuweza kumtambua, hawakuweza kumwelewa. Maana wakati tunapoishi maisha ya maovu, maisha ya tamaa, maisha ya mchanganyiko, leo kanisani lakini uzinzi siache, leo kanisani lakini kwa wenda kwa waganga wa kienyeji siache, kupenda dunia siache, sina huruma yoyote, matendo mema sifanyi, naelekea, maana sikuweza kumtambua. Nikiishi katika maisha hayo nitakuwa bado sijamtambua. Leo ningetamani mtambue Yesu ambaye amekufia. Leo ningetamani mjue na uweze ujirekebisha na uende kanisani ukijaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na anakuja neno la Mungu iliyo katika itao Injili takatifu ya Yohane sura ya 4 ule mstari wa 23 hadi wa 24. Maana Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli, kwa sababu hao ndio anaowafutafuta Bwana, wanaoabudu katika roho na ukweli. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo makanisa yamejaa, lakini kubadilika hakuna. Uchawi unaendelea, wizi unaendelea, uuaji unaendelea. Maana tukikuwa tumemtambua Yesu ambaye amekuja kuishi pamoja nasi, tutaweza kuwa na upendo kati yetu, tutaweza kumpenda Mungu. Maana tukimpenda Mungu, lazima kati yetu nasi tupendane, nasi tushirikiane, nasi tusaidiane. Lakini leo hatumsikilize Bwana mabwana, tumsikilize Bwana Yesu, tumsikilize Mwenyezi Mungu anasema nini. Na usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Omba kwanza kabla ya kufanya jambo, ili Mungu akuelezee, ili usikie moyoni mwako kama ndio wito wako. Lakini usifanye hivyo hivyo kwa kiakili cha dunia, tumia akili ya mbinguni. Mtoto wa Mungu, neno la Mungu ile ndio tuambia mstari wa 12, lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Leo unahitaji kupokea uwezo huo, unahitaji kuwekwa muhuri wa watoto wa Mungu, maana kuozesha jina lako unaamuru kubadilika, unaamuru kubadilisha maisha yako, unaamuru kusamehe leo ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, yule ambaye amekuumiza, unaamuru kumsamehe, kuondoa vidonda vilivyo ndani ya tumbo lako. Kabla hujasamehe, utaomba namna gani? Utafanya namna gani? Ni bure. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 15. Msipowasamehe wale waliowakosea, na Baba yenu wa mbinguni hawatawasamehe tena makosa yenu. Msipowasamehe wale ambaye wamewakosea, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe na nyinyi makosa yenu. Unaomba namna gani? Nataka nikuambie kwamba rekebesha maisha yako. Angalia, tengeneza mazingira. Angalia ndugu, angalia yule ambaye umemubeba ndani ya moyo wako. Kuna vidonda vimekuwa ndani ya moyo wako, haulale, unabaki unanungunika mwenyewe, unabaki unajitoka mwenyewe.
Kwa sababu kuna vidonda vimo ndani yako. Kwa wale ambao unawabeba ndani ya moyo wako, amuru kwa siku ya leo kuwasamehe, uweze kulala kama mtoto wa mfalme, uweze kushinda kama mtoto wa mfalme. Wengine wanalia, wanahangaika, wakiwa maofisini, wakiwa kazini, wanaogopa kurudia nyumbani kwa sababu najua nyumbani ni moto. Hakuna uelewano katika familia, hakuna uelewano mke na mume, ni vurugu. Inawezekana mmoja analala alale chumbani tena analala sehemu yake, mwingine sehemu yake, mmoja chumba chake, mwingine chumba chake, hawalale tena tena cha ndoa. Unafanya nini katika vita hiyo? Simama vema mbele ya Yesu ambaye amekufia. Simama vema, Yesu anaweza kusaidia. Yesu aweze kurekebisha ndoa. Waliomwamini aliwafanya kuwa watoto wake. Leo unaweza kuamini. Leo kupitia neno hii, kupitia ujumbe wa leo, unaweza kuamuru kufunga ndoa. Unaweza kuamuru kurekebisha ndoa yako. Unaweza kuamuru kuacha wizi. Unaweza kuamuru kuacha ushirikina. Unaweza kuamuru kuacha ukahaba. Unaweza kuamuru kuacha choyo. Unaweza kuamuru kuacha hasira, kuacha kiburi, kuacha majivuno. Unaweza kuamuru kutenga muda maalum wa kuomba, wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, maana bila kuomba tuweze kumshinda yule mwovu. Unaweza kuamuru. Unaweza kuamuru kuacha uganga wa kienyeji. Unaweza kuamuru na kutambua kama Mungu atakutunza, hatakulisha. Inawezekana muda na saa hii wewe ni mwamuzo wako. Basi wale ambao wanachukua mwamuzo wa kubadilika, wa kuacha kiburi, hasira, matusi na mambo mengine ambayo yamekufunga ndani ya maisha yako, weze ufunguliwa, weze kuwa huru, weze upakwa muhuri, weze kuitwa na we mtoto wa Mungu. Waliomwamini aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu. Leo unahitaji kuitwa mtoto wa Mungu. Usiangalie umeyapitia magumu, usiangalie yale ambayo unaona kwamba Mungu aweze kusamehe. Amuru tu, kubali kuamuru. Leo ukaamuru, ukaweke, ukasaini mbele za Mwenyezi Mungu, ukaweke mkataba, we atakuweka kuwa mtoto wake. Inawezekana muda na sasa unanisikia, unanifuatilia kwa njia ya mtandao, piga magoti au simama, funga macho yako, rudilia maneno haya machache ambayo unataka uamuru. Unataka uamuru uanze upya kabisa. Basi kumrudilia Bwana, sema maneno haya: Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 2024, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, maana hapa ugeneni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana ambaye umekubali, basi umeamuru kumrudilia Bwana wetu Yesu Kristo. Ongera sana. Na muda na sasa tunaenda kuombea basi wale ambaye ni wagonjwa, wale na matatizo mbalimbali, mahitaji mbalimbali, waliotuma mahitaji yao. Lakini ukikuwa mmoja wa hao wagonjwa, basi inua mkono wako mara ambapo unaumia. Weka mkono mahali ambapo unaumia. Mwekee mgonjwa ambao unamuunguza hapo hospitalini. Jiachilie mwenyewe. Ikiwa uko hospitalini, weka mkono mahali ambapo unaumia. Yesu aweze kukugusa. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye tumepewa, ndio jina tumepewa chini ya ulimwenguni, tunaweza kuokolewamo, kutawaliwamo Ni jina la mwanako Yesu Kristo. Na ndio maana muda na saa namlete mtoto wako wa kiume na kike, naweka ambaye anahangaika na magonjwa ya muda mrefu. Wengi wamemaliza wiki 2, wengi wamemaliza miezi kadhalika, ni maumivu, magonjwa yanayotokana na paralizi, magonjwa ya kisukari, ya presha, vivimbe, wengine tumbo zimevimba, miguu, mifupa, maana mishipa inaumiza. Yesu wa Nazareti, enda kunyosha mkono wako, enda ugeuza mkono, maana baba ameshika mama yule, ule baba ameshika, ambaye amemwekea mgonjwa ambaye anamuunguza hapo hospitalini. Ebosharabasakurobokonderabasaka, enda ugusa Bwana Yesu, enda kunyosha Bwana, enda kuachilia uponyaji. Ribasaka ribokorobo ribasaka ndorobosaka, jiachilie, jiachilie, mwambie Yesu ambapo unawagusa wengine, ambapo unamponya mtoto yule, unamponya mama yule ambaye alikuwa amevimba tumbo, ambaye alikuwa ana magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya figo. Naomba namo niguse, mwambie Yesu Kristo wa Nazareti aweze kugusa tumbo lako, aweze kuondoa vivimbe ndani, vimo ndani ya tumbo lako, vio ndani ya kizazi, aweze kutoesha hiyo kansa ambayo imekutesa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Leo naachilia uponyaji, maana vivimbe hivyo vinapasuka, bosharaba bosharaba, vinapasuka kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima. Waliokuwa nasikia vichomo, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Unasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wako kama nyoka katika muda na saa hii, maana imenyang'anywa, maana ibilisi amenyang'anywa. Kila nguvu inayohusiana na ushirikina ninaponda kwa jina la Yesu, ninaponda kwa jina la Yesu, ninakanyaga kwa boshiraba bokoroboshikaraba libokotarabasaka, ninaponda kwa jina la Yesu. Natangaza nuru, natangaza uzima, natangaza uhai katika jina la Yesu. Wale kunasumbuliwa na macho, homa ikina wakumba, leo natangaza uzima, natangaza uhai. Haijalishi kumemaliza muda mrefu hospitalini, katika siku ya leo ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanena uzima, ikanena uhai. Asante Bwana Yesu. Shika mguu wako, maana ambapo unasikia maumivu katika goti lako, chini ya goti lako, maana ambapo unaona mguu umevimba, mkono imevimba, ninaomba Yesu anyoshe mishipa, yachilie, maana mishipa akafungue, ili uweze kuwa salama, ili uweze kutembea tena, ili uweze kusimama. Babobokaraba robobobokaraba. Yesu anaenda uponye mishipa, anaenda kunyosha mifupa, anaenda utengeneza. Jiachilie salama muda na saa hii. Waliokuwa paralizi, Yesu anawanyorosha, Yesu anawanyorosha, Yesu anawanyorosha kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea uzima. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Nenda kuombea wale ambao muda na saa Bwana Yesu, maana wameteswa na magonjwa, magonjwa yanayotokana na ushirikina. Wengine wajui, wamemeza kila dawa ya kila aina, maana imeshirikana. Wengine wamemeza sumu. Muda na saa hii Bwana Yesu lisema kila mmea ambaye Baba wa mbinguni hajaupanda, maana utaongolewa, nami ninaongoa kila mmea ambao umepandwa ndani ya baba yule, ndani ya mama yule, ndani ya mtoto yule, ndani ya binti yule, kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima, maana ibilisi ananyang'anywa kwa jina la Yesu. Ambaye anaumia ubavu wake, ambaye anaikuwa nasikia maumivu, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu. Sante Yesu. Enda kuwagusa walio wajazito, ninaombea viumbe vilimo ndani yao. Enda Bwana kuwa pamoja nao, enda kuvitunza na kuvilinda. Sante mfalme mwema, sante Baba yetu.
Basi na waweke wanaoitwa tasa, enda ugusa tumbo za watasa Bwana, ambao wanateseka, wanalia. Wengi wamewadharau, wengi wameona hawafai tena, wamewadharau kama sio wanawake. Yesu wa Nazareti, wewe uhesabu miaka, haijaisha amepita miaka 10, miaka 15, hata miaka 20, hata miaka 5, hata miaka 3. Achilia Bwana Yesu, fungua tumbo ya mama huyo, binti huyo hawezi kupata matunda ya ndoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante mfalme mwema, ninaombea walio safarini Bwana, ninaombea katika muda na saa hii. Tazama dada yule, angalia na familia yake Bwana, wanapokwenda usherekea kwa sababu ya sikukuu, maana ya mariaje. Enda Bwana kuwasaidia katika sikukuu ya ndoa zao, ndoa yao, enda kuwasimamia Bwana, enda kuwatunza Jehova Jire wanapopita malaika wa Bwana, ende utembea pamoja nao. Ninaweka Bwana na ndoa hiyo, naweke na sherehe yao Bwana, enda kuangazia, ukawapiganie, ukapapasikurobopo rikatopoposika na mitego ya ule mwovu shetani uweze kuvunjwa na kuondolewa kwa jina la Yesu. Wasaidie Bwana na kuomba, wanaomba Bwana, wanafunzi wanahitaji ufaulu, wawezeshe, wape elimu, wasaidie Bwana, anahitaji bariki uchumi wao, wawezeshe Bwana Yesu, bariki watoto wako. Sante mfalme mwema. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi nikutakie kila heri, lakini kila mara ninakukumbusha tena, twende ukumbuka, maana tukumbuke mwisho wetu, tuikumbuke mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuendelee kuomba na tuendelee kusimama imara mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo usiku na mchana. Tuendelee kutafakari upendo wake. Ikiwa na wewe ni mmoja, ni mtoto wake, basi umepigwa muhuri ambao haufutike. Endelea kusimama imara na tuende usaidiana na kuwasaidia na kuwaonya wengine. Tangaza kama Yesu anaishi bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga. Ikiwa ulikuwa umepungukiwa, simama tena, ifanye huduma ya Bwana kulingana cheo chochote ulichopewa kama mwachilisi wa Kristo, kama mtumishi wa Kristo. Mungu anawapenda, nami ninawapenda. Ninawatakia wikendi njema. Mungu awajalie neema. Endelea kuniombea. Mungu aendelee kunipaka mafuta, aendelee kuwa pamoja nami na kunifundisha yale anayotaka nami niweze kufundisha watoto wake. Mungu anawapenda nami ninawapenda watoto wa Mungu, tutazidi. Amina.